E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia kimenuka, basi ndo hiki kimenuka kweli kweli. Ni kwamba Aunty Ezekiel asubuhi ya leo ameweza kumlipua kweli kweli mzazi mwenzake Mose Iyobo. Anasema kwamba Mose Iyobo amekuwa akimtafuta Aunty Ezekiel kwa zaidi ya miaka 5. Sasa leo Aunty Ezekiel anasema ukimya umemshinda, ameona bora avunje ukimya. Sasa Aunty Ezekiel anasema wacha leo nikupe airtime kidogo ambayo umekuwa ukitafuta zaidi ya miaka 5 nao. Ni Moses Peter. Kwanza kabisa sijawahi kutamani kuona simu yako kwangu, na sio simu tu, hata nikikuona nowadays walai, na hapa najiuliza, hivi anti una akili timamu kweli? Maana sio hali ya kawaida, na wewe ndo nagundua kwa nini Watanzania walihusika, wale walishtuka kuona nazaa na wewe. Ila all in all, si haba, nimepata binti yangu mzuri kabisa ambaye anasababisha ni kuheshimu na kuacha hili jambo liwe kama jambo la kawaida. Ila niamini mimi mwenzio, bado niko kwenye mshangao sana, haswa ninapokutana na picha zako tena da, ila anti, anyway, ishatokea, hakuna namna. Sasa manake kwanza Aunty Ezekiel anajilaumu kwa nini alizaa na Mose Iyobo. Haya, anasema la pili kuhusu kisimu mlichomnunulia mtoto, nadhani mnaweza tuma bodaboda afate, maana mimi mtoto wangu simu huwa si muhimu sana katika maisha yao, maana wanatakiwa kusoma na sio kushika simu. So mtoto atafata ratiba nitakompangia mimi, muda gani ashike simu, muda gani asishike. Hawezi tumia simu muda wote eti kwa sababu unataka umpigie mtoto mkadansi. Hilo haliwezekani. Halafu wewe una watoto wanne, hebu pigia na wale wengine mkadansi, kwani lazima siku zote jamani awe ni huyu tu? Kwani huko wenzangu wamezaa nini? Nilitegemea useme unalipa ada, ila mtoto anapewa masharti. Ningekuona kidogo zimerudi kichwani, lakini hapana isee, hilo haliwezekani kabisa tajiri. Huo ni ujumbe wa kwanza wa Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel hakukomea hapo, akaposti tena ujumbe mwingine anasema, la tatu ni hivi kwa mwanamke asiyekuwa na akili kwamba la tatu ni hivi kwa mwanamke asiyekuwa na akili peke yake ambaye ni mimi ndio anaweza toa mtoto wake akampa mtu kama mashalavu ili aje naye kwenye nyumba mnayoishi ambayo inashinda malaya wanaojiuza na wasenge kila kukicha bila kutazama athari za muda huo au baadaye kwa mtoto. Hivyo basi, kwa ushauri wangu, acha kulelewa hapo, hebu katafute hata chumba na sebule, uje nikupe huyu binti yako ukae naye mwaya. Hata mimi nitashukuru, maana kukatalia mtoto wala sio sifa nzuri, na wala sijawahi kupanga kufanya hivyo kwenye maisha yangu, maana ukiacha yote siwezi kumtafutia baba mwingine huyu kiumbe. Na la mwisho, just calm down na kuelewa sana maisha unayoyapitia, lazima kuna muda uwe na hasira, sio kawaida wewe kutoka ulipotoka hadi ulipo nao, na kuelewa sana. Pole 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 mno Baba Kuki, ndo maisha na ipo siku yatapita. Mimi bwana, huku niko salama sana tu, sina hata dalili, na ndio kama unavyoona nazidi kupromosha watoto. So usije ukawa kuna kitu unawaza safari hii mganga kachemka, pambana tu, ng'ang'ania ulipo hapo hapo, maana si haba mtoto wa watu. Anasema la mwisho kabisa kabisa, koma tena koma kuitaja familia yangu. Akasema akamtukana hapa eti msenge mweusi wewe, kama kudanga kumekuwa kugumu, unahisi huku kuna lolote hilo toa, kwamba kama kudanga kumekuwa kugumu, unahisi huku kuna lolote lile, basi toa hilo kitu akilini mwako. Leo ndo unazidishiwa ada. Unajua hata ada ya mtoto ni shingapi? Unajua hata shule anaosomea mtoto? So Mose Iyobo inaonekana amezungumza sehemu kwamba anazidishiwa ada na Aunty Ezekiel. Sasa Aunty Ezekiel anasema leo ndo anazidishiwa ada. Unajua hata mtoto anasomea kwa ada ni shingapi? Anasomea shule gani? Unajua hata shule anaosomea? Unazidishiwa hela Huku pesa ya kuzika tu mama yako ulikoswa. Mbona uambie wa Tanzania nani alikuzikia mama yako? Baraka ya kuja na kwamba baraka ya kuja na mgari tu, hata wafanyakazi wenzio umeshindwa kuambia msiba, ukiogopa wakija kwenu watakaa wapi? Hizo pesa unazoongeza si ungeenda kutengeneza kwenu, uache kuhangaika kwa wanawake. Mwanaume mzima toka nimekuacha hata chumba cha 50,000 umeshindwa kulipa. Anasema kwamba kila siku na hamahama umekaa kwa Diamond Platnumz we mpaka umefukuzwa. Uoni haya wewe? Uoni? Hivi Aunty Ezekiel, mimi jamani, mimi leo nakiri rasmi kabisa nimekosea sana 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 kuzana katukana hapa. Anasema kama wewe mwanaume unakuwa na makalio makubwa kama Nicole, ila mimi so Aunty Ezekiel anajilaumu kweli kweli. Anasema kwamba da, ilikuwaje? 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 Ilikuwaje akazana Aunty Ezekiel? Huyu akaja akasema kwamba wengi kwamba mwengi aliona nikae kando mie. Aunty Ezekiel akajivika gunia la misumari bila kujua kuna mbao zingine hazihitaji kugongelewa. Ona sasa jamani, wadada epukeni kumuonjesha kila mtu. Huyu akaja akasema kwamba sasa kulikuwa na haja gani jamani ya kutuambia? Anasema kwamba si wangejibizana tu huko huko DM. Huyu akaja akasema kama Moza alivyoongea kwenye media na sisi tunamaliza humu humu. Kwa sababu kwamba kwani Moza alimsema anti DM? Huyu akaja akasema kwamba nilitaka kusema hivyo. Kwa sababu kwamba wamesema huyu akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel sio muongeaji jamani. Ukiona hivyo basi ujue amekosewa sana. Kwa sababu kwamba akakosewa nini? Kwani wakati wanafanya mapenzi mbona hakutuambia? Huyu akaja akasema mbona maandishi hayaonekani vizuri? Huyu akaja akasema do, hii nayo ni hatari.